Sasa ndugu, sasa Chape Makongo,
Kabisa. Ona ndo mimi sasa. Unaonaje hii pikipiki bwana?
si pikipiki bwana,
Hii ni pikipiki ya watoto ya kuchezea chezea.
hii ni gym, tuko tip top gym, tip top.
Oh, tip top. Oh, hapa ndio kunaitwanga tip top.
Nakwambia gym, unaona sasa natengeneza kiuno mama watoto, inatengeneza kiuno.
Kabisa. Natengeneza kiuno. Unaona shida? Natengeneza kabisa kabisa.
Sasa nikuulize hii story ya referendum, hii Raila anaongelea kupunguza mzigo
Niulize tuki yangu. Federalism kupunguza mzigo.
PPI.
PPI ni kama anataka kuleta mambo ya shule kwa mambo ya siasa.
Sasa ni PPI, punguza mzigo ya Okot yule alishindako alikuwaka namba 7.
PPI punguza punda isichoke. Okot.
Sasa yule anataka tupunguze mzigo.
Alikuwa na pesa. Punguza mzigo.
Sasa na imagine wakipunguzia punda mzigo, sisi binadamu ndio tutakuwa tukiteseka, kwa sababu tutapepa mzigo
Punda mzigo. Tutaumia sana. Sababu kabisa. Tutapepa mzigo. Unaona kama sasa punda anapepa kilo 100.
kabisa
Sasa punda punguziwe mzigo apepeke kilo 20.
kabisa.
Unajua hizo kilo 80 nani atakuwa na pepa?
Ai, ni sisi tutabebeshwa mzigo
Tukiwa wawili unapepa 40, unapepa 40.
Aya, acha masikunywangi 140 mimi.
Hiyo mambo si hapana. Hiyo mambo tutaki.
Aya, tutaki referendum wapunguze wapunguze wapunge si mizigo punda.
Kabisa. Referendum wapunguze punda mzigo, wapunguze mishahara kwa wapunge.
Si mambo ya kusema watapunguzia punda mzigo.
Kuna hawapa hapana.
Sisi tutapepa hiyo mizigo
Wapunguze wapunge mishahara, tupepe hiyo mishahara yao.
kabisa. Oh mama, oh nyanya sana kabisa.
Hao kabisa tuki yangu. Yes. Sapampa. Haya.
Acha tuendelee kutengeneza watoto kabisa.
Haya kabisa.